Wa urais wa Marekani kwa tiketi ya Democrat Joe Biden amezidisha uongozi wake katika kinyang'anyiro cha urais nchini humo kwa kura 225, huku mpinzani wake wa karibu ambaye ni Rais Donald Trump wa Republican akifuata kwa karibu na kura 213. Mshindi anatakiwa kuwa na kura 270 kutoka kwa chuo cha uchaguzi, huku mchakato wa kuhesabu kura ukiendelea katika majimbo 7 yaliyosalia kati ya majimbo 50 nchini Marekani, kama anavyotusimulia mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka.
Huku taifa la Marekani na dunia kwa jumla ikisubiri kwa hamu na hamumu kumjua rais mpya wa Marekani, mgombea wa urais nchini humo kwa tiketi ya chama cha Democrat Joe Biden angali kidedea kwa kura 225, huku mpinzani wake Donald Trump wa Republican akifuata unyo kwa unyo na kura 213. Haya yanajiri huku hesabu za kura zikielekea kileleni katika majimbo 7 ambayo yameorodheshwa kama majimbo muhimu katika kuamua hatma ya uchaguzi huo. Majimbo hayo ni pamoja na Michigan, Nevada, Arizona na Wisconsin ambako Biden amempiku Trump, pamoja na Pennsylvania, Florida, Georgia, Carolina Kaskazini na Maine ambako Trump anaongoza. Lakini licha ya wawili hao kuongoza katika majimbo tofauti, upo uwezekano wa mgombea kumpiku mpinzani wake katika majimbo ambapo mpinzani huyo anaongoza, kama ilivyoshuhudiwa saa chache zilizopita katika jimbo la Michigan ambapo Biden amempita Trump. Akizungumza mapema leo katika jimbo la Delaware, Biden aliwasihi wafuasi wake almaarufu Democrats kutokufa moyo, huku akishikilia kuwa ana imani atapata kura 270 au zaidi anazotakiwa kupata ili kutangazwa mshindi.
Your patience is commendable. We knew this was going to go long, but who knew we're going to go into maybe tomorrow morning, maybe even longer. But look, we feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election.
Hata hivyo, kwa upande wake Rais Trump ameonekana kuingiwa na tumbo joto baada ya kudai ipo njama ya kura kuibiwa alipokuwa anatoa hotuba kwa wafuasi wake asubuhi hii katika ikulu ya Marekani. Trump akitishia kuelekea katika mahakama ya upeo nchini humo kutaka zoezi la kuhesabu kura kusitishwa.
This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. So our goal now is to ensure the integrity for the good of this nation. This is a very big moment. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop.
Kinyang'anyiro cha mwaka huu ndicho kinyang'anyiro kikali zaidi kuwahi kushuhudiwa Marekani katika miaka ya hivi karibuni, baada ya idadi kubwa zaidi ya wapiga kura kuwahi kushuhudiwa Marekani kujitokeza kupiga kura mara hii. David Muthoka, TV47.
Namna kwa taarifa hiyo.